Two different things, and at the same.
Thank you, Husna Mohammed. We now cross over to Nakuru, where residents of technology area in Kaptembwo, Nakuru West, are living in fear over imminent expansion of new fault lines that have seen several homes sink. Affected families have been forced to relocate, even as some of them remain in risky houses that have already developed cracks. Now, the government has deployed experts to Nakuru to assess the dangerous fissures exposed by the recent rains. Ken Gachuhi with the details.
Just at the west end of Nakuru City Technology area in Kaptembwa, these fault lines exposed by the recent rains have left many residents terrified. Richard Mushioli lost his house to the disaster but counts himself lucky that he was not inside when it sank into the over 20 meters deep fault line believed to originate from the Menengai crater.
Hiyo maji ikatoka, hata haijatoboa shimo yoyote, ikatoka. Tukakuja tukasimama hapa, tukaona hiyo maji ni mingi. Kwa muda mchache tukasikia pup. Kuangalia hiyo maji kukuja hapa, hakuna maji hata kwa barabara. Sasa tukashangaa, maji imetuacha, hatujui inaenda wapi. Kuangalia ndani tukapata kumbe imetoa shimo kubwa. Hiyo maji sasa inaingia. Na mahali inaingia hatuoni, ni moshi tu tunaona.
These houses are what remained of the previously occupied residential houses whose occupants have been forced to seek alternative shelter.
Ploti saba zikaleak, zimesink na watu wamehama. Watu over 300 wamehama manyumba, wameenda to various places.
Hata tunapoongea hivi, kuna wengine ambao wanaishi na relatives, hawajapata nyumba wote, lakini bado wako tu humuhumu, na pia sidhani kama maisha yao imerudi jinsi ilivyo.
The government issued a vacation notice, but some of these houses are still occupied. The occupants saying they are still planning for it and are yet to receive any support to facilitate their relocation.
Sisi wenye tumebaki ni venye tuna plan kuenda kutafuta place kwingine. Juu ukipata kuna watu wengine wameshahama, nyumba zingine ziko na cracks, huwezi ongojea the next outcome.
Naishi huko ndani, lakini enda kutafuta nyumba nikakosa pesa juu nyumba zinahitajika pamoja na deposit. Alafu unaona vile watu wengi walihama, kumekuwa na ile scarcity ya rental houses.
Na hawa watu wenye wako pale hakuna msaada wanapata. Yenyewe msaada inakuja, lakini ukiangalia majina yenye imeandikwa ni watu kutoka mbali. Watu wenye wako hii area hawapati hiyo msaada.
The government, through the Ministry of Mining, has deployed experts to the area. Their preliminary investigations indicating that the ground on which most households sit on has pockets of empty spaces.
Inaenda chini ya karibu zaidi ya mita 50, so iko loose na maji yakiingia yanaosha huko chini, inaosha mpaka inatengeneza underground channels ambaye maji yanazidi, yakizidi kuwa mengi juu yake itaporomoka wakati fulani.
While the extent of underground channels and their stability remains unknown, a section of the residents want the government to assist in filling the affected areas with rocks, but the viability of this proposal remains unverified.
Najua tunaweza sema hivyo ni nini, tujaze mawe ama tujaze mchanga, alafu kesho hiyo shida iwe tena, so that tujue kama ni mahali then hatufai kukaa ama shida ni nini. Wenye mlikuwa mna lease manyumba pale, tafadhali msirudi hapo.
It extends northwards up to Baringo. If rains continue, we fear it might worsen, but we are doing the best we can.
Ken Gachuhi, KTN News.
Meanwhile, in the current politics, the Mount Kenya region is not